Umeitazama video ya Diamond Platnumz NAANZAJE? Kama hujaitazama, fanya kuitazama kwa sababu naamini ni video ambayo pengine itafanya macho yako kidogo yapate uchangamfu kwa kuona vitu amazing kwenye video hii. Binafsi ni miongoni mwa watu ambao pengine tumeipenda video hii. Diamond kaamua kuturudisha kule ambako tumezoea kumsikia na kuona akiweza kuelezea mapenzi katika level fulani ya juu sana, na wengi wakaanza kumuingiza katika kundi la wanamuziki ama wasanii ambao wakija kwenye masuala haya ya kimahusiano kwenye sanaa, sio kwenye uhalisia, wanaweza wakaelezea vizuri sana mapenzi na kufanya pengine we feel mapenzi na vitu kama hivyo. Sasa ndo hicho kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwenye NAANZAJE, kama ambavyo audio aliweza kuamini, umeisikia, hicho ndicho ambacho kimeonekana pia kwenye video, kwa maana ya kwamba ametuonyesha sasa maana halisi ya kile ambacho alikiimba. Video imeongozwa na director Hanscana, amefanya kazi nzuri sana humu ndani kiukweli. Na humu ndani hawajaonekana watu wengi, walioonekana sana ni Diamond pamoja na huyu modo ambaye amemtumia, huyu mrembo. Sijui amemtoa wapi huyu, kwa sababu sio mrembo ambaye tumemuonaona pengine kwenye video za hapa nyumbani. Na inaonekana kwamba sio Mtanzania au vipi? Lakini kwa maana ya locations ambazo zimetumika humu ndani, nimeona kuna fukwe za bahari, kuna maeneo nadhani ni hapa Dar es Salaam, kitu kama Coco hivi kama sijakosea. Lakini pia nimeona locations nyingine za Zanzibar, Stone Town pale zimeonekana pia. Kama ni mwenyeji ama ushafika Zanzibar, basi utakuwa umegundua hicho kitu. Kuna locations pia zimetumika humu ni za Zanzibar. So ni video fulani kali sana kiukweli. Hanscana kafanya kazi nzuri sana, lakini pia Diamond Platnumz namna ambavyo ameweza ku act na huyu mrembo humu ndani, unaona amevaa uhusika katika ile level ya kukuaminisha kwamba ufeel ama uone kama huyu ni mtu wake. Unajua anachokiimba humu ndani anayaelezea mapenzi, anayasimulia mapenzi. Sasa wakati anayasimulia pia ameigiza na huyu mrembo ambaye ametumika kama modo humu ndani. Kwa hiyo ukiangalia utaona namna ambavyo Diamond Platnumz ameuvaa uhusika, na ukimtazama akiwa na cheza na huyu modo anamshika na nini, unaweza ukadhani kama ni mtu wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho amejaribu kuendelea kuonyesha jinsi gani pengine yeye ni mkali wa hizi kazi, kwa maana ya kwamba kuzungumza mapenzi katika level hii na kuyaimba na kuyaonyesha pia amekuwa yuko vizuri. Lakini pia kwenye maisha yake binafsi unafahamu kuna mahusiano kadhaa ambayo ameyapitia na yalikuwa gumzo sana. Lakini kama itoshi, pia leo ameandika kwenye peji yake ya Instagram akieleza kile ambacho anakikumbuka baada ya kusikiliza ngoma hii NAANZAJE, kwamba inamrudisha kwenye feelings za kumisi Wema Sepetu ama kumisi ile huba ama penzi la Madam Wema Sepetu. Nimeona pia Mama Dangote naye ametia neno akisema Wema Sepewise. Na kama haitoshi Diamond, na ndio maana anasema kwamba ametisha sana yaelezea mapenzi kwenye ngoma hii. Anasema ngoma hii pia inamfanya atamani kuingia kwenye mahusiano, ingawa akirudi kwenye akili timamu zikikaa sawa anaona kama no, hivi vitu sio sawa, niendelee kufanya maisha mengine. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kiukweli kama hujapata nafasi ya kukishuhudia ama kuona video hii, nenda tukatazame, kwa sababu naamini ni video ambayo utaipenda pia. Video kali sana. Kuna moja ya scenes wako kwenye maji, sitakuwekea hapa. Ukitaka kuziona nenda kwenye video moja kwa moja. Ni scene nyingine tamu sana kiukweli. Alafu wanacheza na nini kwenye maji, Diamond humu ndani kajiachia sana. Na kuna scene moja hapo kama fukwe hivi, alafu kama kuna kitanda, upepo na nini unaonekana unapuliza hapo, alafu Diamond yuko na huyo mrembo anamshika na vitu kama hivyo. Ni scene nyingine kali sana ambayo kiukweli nimeipenda humu ndani. Scene ziko vizuri sana. Kuna kwa mfano hizi scene ambazo zinamuonyesha Diamond akiwa kwenye maji, angalia rangi ya maji, lakini pia angalia na Diamond Platnumz namna ambavyo ameweza kuendana na muonekano wa hiyo location iliyopo, mavazi, lakini pia ameacha kifua wazi. Unaona ni scene fulani ambazo tamu sana kiukweli, zinavutia sana kuangalia kwenye macho yako. Ni video ambayo naamini ukienda kutazama utakubaliana na mimi kwamba ni miongoni mwa video kali ambazo zimetoka kwa mwaka huu 2021. Na Diamond kwenye post yake alichokiandika anasema kwamba huu ni wimbo ambao aliutoa kama bonus tu, hakuchukulia kama ni wimbo ambao anautoa serious sana kihivyo. Alifanya hivyo kuwafurahisha mashabiki zake ambao waliamini wamemiss kumsikia akiimba hivi, lakini umekuwa ni wimbo ambao unapendwa ama umependwa pia. Naamini hata video pia itafanya vizuri, kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyozungumza video ina masaa 6 ikiwa tayari imeshafikisha views 525,000. Unaona, kwa hiyo naamini pengine ndani ya masaa 10 ikifikisha inaweza ikawa imepiga namba nyingine kubwa sana, na ina trend sasa hivi kwenye upande huu wa music videos kwenye nafasi ya 6. So itafanya poa sana kwa sababu namna ambavyo mashabiki zake wanaitazama kwa kasi, naiona kabisa ni video ambayo itaendelea kuperform vizuri sana.
Nilikuwa pia napitia comments za mashabiki. Kwa mfano huyu anaitwa Amina Salmo ameandika, "I'm not a big fan of him, but this song is the best of all his slow romantic songs and the video is amazing." So anasema kwamba yeye sio shabiki wa Diamond, lakini ngoma hii ni miongoni mwa ngoma zake kali sana za taratibu na zile ngoma zake ambazo waga anaimba kuleta ule romantic na nini, au sio? Na video pia anasema ni kali. Huyu mwingine ameandika, "The only artist who talks his lyrics and acts his feelings, #SimbaToTheWorld." So hapa ndo hiki ambacho alichokisema huyu shabiki anaitwa Hustle Hard, ndo hicho ambacho nimekisema kwamba anachokimaanisha by the way, shabiki anasema kwamba mwanamuziki pekee ambaye anazungumza mashairi yake na anaweza kuigiza hisia zake. So Diamond nimesema alichokiimba kwenye Naanzaje ndicho ambacho amekionyesha. Unajua sio tu kuonyesha, lakini kuvaa ule uhalisia na kufanya mtu pengine atekwe kihisia, asafiri kihisia, ayaone kama anayaishi haya ambayo anayaimba, haya ambayo anamuonyesha. Ndio kitu ambacho Diamond amekifanya. So naamini pengine mashabiki zake watakuwa wanaenjoy sana. Huyu mwingine anasema, "Diamond is very hard working artist. He has made the entire world to love his local language Swahili. Peace and love, blessings to the prosperity from Guinea." So hapa anasema kwamba Diamond ni msanii ambaye anafanya kazi sana na amefanya dunia nzima ipende lugha ya Kiswahili, au sio? So anasema yeye ni shabiki kutokea huko Guinea, anaitwa Lion in the Jungle, na mashabiki wengi sana. Hizi ni comments ambazo nimezitoa kwenye YouTube channel yake. So unaweza ukaenda kuona pia namna ambavyo watu wana react kuhusiana na ngoma hii ya Diamond Platnumz baada tu ya kuwa imeshaweza kutoka kwa maana ya video. Anyway, hongera sana kwake Diamond Platnumz. Nitapenda pia na wewe uniambie hapo kwenye sehemu ya comments ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye video hii ya Naanzaje. Share na mimi hapo, nitaenjoy sana kusoma comment yako. Lakini nikufahamishe kama bado hujatembelea blog yetu, pitia pale www.sns.co.tz kusoma kila habari ambazo tunaziweka huko. Lakini kama hujatufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook na Twitter, kote huko tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti. So fanya kutufollow huko ili uendelee kupata vitu vingine vizuri ambavyo tunaviweka huko. Na hapa YouTube kama hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.